Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la mwezi wa Ramadhani mwaka 2024. Tuko katika neno letu asiyam, mada kubwa kaifa nastaqbilu Ramadhana, vipi tutaipokea Ramadhani. Kuipokea Ramadhani ni mambo matano. Tumeshazungumza mambo matatu: islahul qulub, itianu tabati nasuha, na tumezungumza alazimatu sadiqa. Leo tunaingia kwenye sehemu ya nne ambayo inaitwa imaratul awqati. Imaratul awqati, kuchunga na kuimarisha nyakati. Imaratul awqati, kuchunga na kuimarisha nyakati. Tungelikuwa tunakwenda mpaka mwisho wa mwezi, tungekaa sana hapa tukamaliza mwezi. Kusomwe kwa kutulia kabisa. Imaratul awqati, kuchunga na kuimarisha nyakati. Imeletwa awqati kwa jamu kwa sababu nyakati ziko aina nyingi, tutazitaja zote majina yake. Naongeza kwenye aya ya jana, tulisema maghfira yana aina mbili, kuna maghfira chukuchuku na maghfira kamili. Istighfari chukuchuku na kamili. Hiyo hiyo ndani ya surati Hudi, surati Hudi hiyo hiyo ziko aya zinazoeleza ile istighfarul maqrun, istighfari ambayo inatakiwa humo humo kwenye surati Hudi. Kwa hiyo mtarudi humo mtachukua pia dalili. Nafikiria aya 52 na aya 90 zinaeleza hivyo kama inavyoeleza aya 61. Wakati ni nini? Naam, nafikiria ni 52 Hudi na 90 zinaeleza kama inavyoeleza aya 61. Qur'an bana inapasua sana kichwa. Wakati ni nini? Anasema alwaqtu, unaweza ukaandika almuddatu, alwaqtu almuddatu, alwaqtu almuddatu, almiqdaru, almiqdaru, almiqdaru minazamani, mina azamani, mina azamani.
Ingekuwa na muda tungekaa kama tulivyokaa kwenye Islahul Qulub, ukaona watu walivyoishi duniani humu kwa kuchunga muda, jinsi walivyochunga muda mpaka Sayyidina Ali karamallahu wajahu alifikia kuacha kula nyama. Akaulizwa kwa nini hauli nyama? Akasema nikichukua kipande cha nyama nikakiweka mdomoni nikakitafuna pa kumeza, ule muda ninaotumia kutafuna na kumeza inanipotezea kufanya tasbihi 50. Allah. Watu walivyokuwa wanaangalia muda, kwa wanaangalia muda. Ni somo pana sana muda, kwa sababu muda ndio mtu. Kwa hiyo alwaktu, almuddatu, almiqdaru min azzaman, wakati ni muda. Wakati ni muda unaopimika katika zama ndefu. Wakati ni muda unaopimika katika zama ndefu. Zamanu, zama, yani zama ni umri kwa mfano. Zama kwa ujumla wake ni umri. Sasa ndani ya zama ndio kuna wakati. Wakati ni muda ambao unaopimika katika zama. Yaani wakati ni vipande vidogo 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 ambavyo vimo ndani ya zama. Na zama kwa maana ya umri. Sijui nitakuwa nimeeleweka? Kwa hiyo ukisema sekunde ni wakati, ukisema dakika ni wakati, ukisema saa ni wakati, ukisema siku ni wakati. Si nitakuwa nimeeleweka vizuri hapo? Kwa kusema wakati wa dhuhuri ni muda mdogo tu ambao unakadiriwa kwenye zama ndefu. Na kwa hivyo, je, kuna aya zinazozungumzia zama? Nazungumzia wakati? Kuna aya zinazozungumzia wakati? Naam, ziko nyingi sana, lakini mimi nimechukua tatu. Ya kwanza Suratul Hijri, aya zinazozungumzia wakati. Ya kwanza ni Suratul Hijri, Suratul Hijri aya 11. Ya pili ni Surati Swadi, Surati Swadi aya 80. Surati Swadi aya 80. Ya tatu ni Al-A'rafu, Suratul A'rafi 187. Hizo ni aya baadhi ya aya zinazotaja neno wakati. Na katika viumbe ambao Waliopata bahati ya kujua umri wao utaisha lini ni Ibilisi. Hujurati hiyo hiyo, yeye ndio kiumbe pekee ambaye alipata kujua kwamba muda wake utaishia muda kadhaa.
Hujurati au Hijri.
Suratul Hijri, Suratul Hijri hiyo aya hiyo hiyo inazungumzia. Kuna hadithi zinazungumzia wakati pia Surati Muhammad aya 19. Hapana, hapana, hapana. Tuishie hizo hizo. Hii nitaieleza kuna nani kule. Hadithi ziko nyingi, tuchukue hii hadithi ambayo ni maarufu sana. An Ibni Abbas radhiallahu anhuma, ndio naanza kutaja hivyo kwenye kuandika ni kuandika. An Ibni Abbasi, unaweza ukaitwa kwa jina babako afu jina lako likasaulika kama huyu, ni bahati pia hiyo. Annahu qala, annahu qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Pale andika kabisa sallallahu alayhi wasallam, usiandike salama au usiandike SAW, ni katika makosa. Andika kabisa sallallahu alayhi wasallam, edha uiandike Kiswahili au Kiarabu, na utapata thawabu mpaka litakuja kufutika kwenye daftari. Ni'matani, ni'matani, hadithi mashuhuri sana hii. Ni'matani maghbunun, kwa ghaini, maghbunun, kuna dhama mbili pale, ndio maghbunun fihima, fihima, fihima kathirun, kathirun, kathirun minan nasi, minan nasi. Hadithi inafahamika sana hii. Asihatu, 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 asihatu walfaraghu, walfaraghu, walfaraghu. Nairudia. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ni'matani maghbunun nimekosea kwenye kusoma, nimesoma badi ni be, maghbunun ni be, maghbunun, maghbunun, maghbunun fihima, fihima kathirun minan nasi asihatu wal faraghu.
Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa ghayruhuma. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa ghayruhuma. Ni'matani, neema mbili. Ni'matani, neema mbili. Maghbunun, maghbunun, wamepunjwa, wamepunjwa. Maghbunun, wameponyokwa nazo. Maghbunun, wameponyokwa nazo. Maghbunun, wamedanganyika kwazo. Maghabunun, wamedanganyika kwazo. Fihima, katika neema hizo. Fihima, katika neema hizo. Kathiru minannasi, watu wengi. Kathiru minannasi, watu wengi. Neema zenyewe hizo mbili, asihatu walfaraghu, ni afya na wakati. Ni afya na wakati. Nimeeleweka? Kuna mtu tumemwacha nyuma? Amepokea Bukhari na Tirmidhi na wengine. Kuna mtu tumemwacha nyuma? Naam. Neema mbili. Ziko neema mbili, Mtume sasa anasema ni neema sana hizo. Wamepunjwa. Kuna watu wamepewa alafu wakapokonywa. Zimewaponyoka. Kuna watu walikuwa nazo zikawaponyoka. Na kuna watu wanazo wanadanganyika.
Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli. Wanadanganyika nazo. Wanadanganyika fihima, katika neema hizo. Wamepunjwa katika neema hizo. Kathiru minannasi, watu wengi sana. Watu wengi sana. Kathiru minannasi, watu wengi sana. Neema zenyewe ni asiha, ni afya, walfaraghi, na wakati. Likija swali, ni kitu gani ambacho wanashirikiana maskini na matajiri bila kubagua? Ni kitu gani?
Wakati.
Ni kitu gani? So ni vitu gani? Ni kitu gani? Eh?
Ni wakati.
Majibu yakiwa mengi, kuna mawili. Aidha swali halijajulikana au wanaojibu kuna anayepatia na inakosea. Ni kitu gani wanachoshirikiana matajiri na masikini? Ni wakati. Ni wakati. Hawezi Rais Samia aseme eti mimi naishi kwenye wakati mwingine. Wakati gani? Hiyo kwenye wakati huu na sisi kwenye wakati huu. Hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakubagua kabisa na hakina gharama. Nani anagharamia wakati hapo? Hakuna. Tutakuja kuona faida ya wakati kwa mtu. Ziko faida nyingi, nimechukua chache tu. Wa ismani Ni watu gani? Ni watu gani ambao wanaona umuhimu wa wakati? Ni watu gani wanaona umuhimu wa wakati? Maiti. Maiti ndio anajua umuhimu. Hakuna anayejua umuhimu wa wakati, ni maiti peke yake. Sasa tusubiri tufe, alafu tutajua jinsi gani wakati ulivyo na umuhimu. Tusubiri au tuombe Mungu atuue leo tunani wakati. Haya, tunaendelea. Anwaul awqati, aina za nyakati. Aina za nyakati. Sasa unaweza kujiuliza kwamba sasa mbona umetuambia kwamba tuna share wote kwenye nyakati, mbona unatuambia kuna aina za nyakati? Kwenye kutumia aina za nyakati, anwaul awqati, anwaul awqati, aina za nyakati. Kuna wakati unaitwa alwujdu, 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 wau jim na dali, alwujdu. Huu ni wakati ambao si wakati wa ibada, ni wakati wa shughuli za binadamu za kawaida. Nikisema ibada, maana si wakati wa kusali, si wakati wa kufunga, si wakati wa kutoa zaka, si wakati wa kuhiji. Yaani wakati wako ukawe na mkeo mkaongea, ukawe na watu wako, kwenda shule, kwenda sokoni, kwenda hivi, kwenda hivi, kwenda hivi. Unaitwa alwujdu. Wa pili unaitwa sharaful makani, sharaful maqami, sharaful maqami, sharaful maqami. Wakati wa mambo ya hovyo, wakati wa mambo ya hovyo, wakati wa mambo ya hovyo. Kati mbona niangalie sharaful maqami? Kwani kusikia sharafu manake, ukisikia sharafu manake ndo nzuri eh? Husikii dhikri ni tusi? Dhikri pia ni tusi, dhikri ni tusi. Wale walipotoka wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam, walipotoka kwenye sherehe yao kule, wameweka vyakula ili wale mamiungu yao waombee chakula, watoke kule waje huku. Nabiullah Ibrahim aliingia akavunja vunja yale masanamu, akabakiza moja, akalivisha choka. Wale walipokuja wakuta masanamu yamevunjwa, wakasema man faala hadha bi alihatina, nani amefanya hivi kwa miungu yetu? Kafanya hivi nani kwa miungu? Wakasema sami'na fata yadhukuruhum, sami'na alfata yadhukuruhum. Simama dhikri hapo. Tulisikia kuna kijana alikuwa anawatukana sana hawa, chenji nyie pumbavu. Tulimsikia anawatukana. Unaona neno dhikri limekuja kwa maana ya nini? Ya tusi. Kwa hiyo usifikirie kwamba sharafu maana yake sharafu itakuwa ni tukufu tu. La. Unasikia? Khimaru ni ushungi. Lakini kile kitambaa anachovaa mwanamke kwenye period kinaitwa khimaru pia. Unaonaje hapo? Sharaful maqami, kuna wakati inaitwa sharaful maqami, wakati wa hovyo, wa mambo ya hovyo.
Na kuna wakati unaitwa waqtul haqi, waqtul haqi, waqtul haqi, waqtul haqi. Huu ndio wakati bora. Kama sisi tuko hapa, huu wakati hapa tulioko hapa kwa sisi unaitwa waqtul haqi. Sasa inaweza kuwa ni saa moja hiyo hiyo kama saa hizi yakapatikana makundi yote matatu, au haiwezekani? Inawezekana. Sisi tuko hapa saa hizi, kuna watu wako wanabeti, wako watu wanabeti saa hizi. Saa hizi kuna watu wanapokea rushwa, na wengine wamekaa na wake zao nyumbani, nazungumza na watoto. Aina hizi tatu huwa zinatumiwa kwa wakati mmoja dunia nzima. Huwezi kuta dunia nzima watu wote kwenye wakati mmoja, hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo sisi tulipo hapa, ukiulizwa wakati wetu ni wakati gani, unasema waqtul haq, ni wakati wa mtu kuwa ndani ya ibada. Umekaa unasoma Qur'ani, wakati unaitwa waqtul haq. Umekaa unasuluhisha, waqtul haq. Ule wakati umekaa wewe unailiwaza nafsi yako, unaliwaza nafsi yako, ule wakati unaitwa ni waktu alwujudu. Umekaa unaangalia taarifa habari, wujudu. Binadamu anakuwa na vitu hivyo. Kuna wakati anakuwa ni lazima aingie kwenye ibada, kuna wakati anakuwa na relax. Tunapotumia nyakati tunaitwa majina mawili: asmaun nasi, asmaun nasi, asmaun nasi. Sio ya nne, tumeshasema ziko tatu. Kuna alwajdu, kuna sharfu maqami na kuna alhaq. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban. Ni wakati gani unaitwaje? Haqu. Kwa hiyo ukijidai husali, ina maana umechukua haki ya Mungu hapo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman. Ayo masiku yanaitwaje? Waktu. Asma'un nasi fil istimali, fil istimali. Asma'un nasi fil istimali, majina ya watu kwenye kutumia wakati. Majina ya watu kwenye kutumia wakati. Sisi tuko hapa tunatumia wakati, tunaitwaje? Sisi tunatumia wakati wetu vizuri. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, na sisi tumo katika mwezi huo tunasomeshana Qur'an, tunautumia wakati. Sisi tunaitwaje? Na kuna watu sasa wako wanakunywa pale, wanaitwaje? Sijui sana. Sheikh Shabani anasema hatujasema darasa mwisho, tunasema tuishilize hapo. Bwana kulia kuzima. Sheikh Shabani anataka kulia. Mtu akiwa kwenye jambo la maasi, Anautumia wakati, maana pale utatumia wakati, anaitwa maghabunu. Maghabunu, almaghabunu, almaghabunu, nu, kuna nuni, almaghabunu. Sisi tumekaa hapa tunaitwa almaghabutu, almaghabutu kwa te, almaghabutu. Sisi sio maghbunu. Na swali la kwanza kabisa atakaloanza kuulizwa mtu siku ya Kiyama, swali la kwanza kabisa atakalopigwa mtu, ataulizwa wakati. Ataulizwa wakati. Wakati. Si hadithi ya Mtume kwa anasema mtu akifufuliwa siku ya Kiyama hawezi kuinua mguu wake mpaka aulizwe mambo manne. Ataulizwa umri wako uliutumiaje, uliumalizaje? Umri ndio wakati. Haya, darasa letu kwa leo inaishia hapo. Allahu wa rasuluhu alam.